Taarifa ambazo nakujuza na kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri kimichezo hapa hapa Tanzania. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nitakuwa nikikufahamisha na kukujuza. Mtazamo wako na maoni yako ni kitu bora zaidi ndani ya chaneli yetu. Kuelekea dabi ya tarehe 11 Disemba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pamekuwa na maneno ya hapa na pale, na mara baada ya GSM kuwa co-sponsor katika ligi hii ya Tanzania. Sasa baada ya uwekezaji kufanyika kwenye ligi hii kuu soka Tanzania bara, ambapo NBC ndio main sponsor na baadaye GSM kuweka pesa pia kama co-sponsor, klabu ya Simba ilipokea nembo kutoka mamlaka za soka nchini kwamba kuelekea dabi wanapaswa kuvaa nembo nyingine ya mdhamini mwenza kwenye ligi. Simba waliandika barua Disemba 2 kuelekea kwa mamlaka husika kuhitaji ufafanuzi kuwa inawezekana vipi kisheria wakatekeleza hivyo na kuwapokea na kupokea majibu zaidi kuambiwa wavae, bali waendelee kufuata hicho ambacho wameweza kuambiwa kwamba kuelekea dabi hiyo wanapaswa kuwa na nembo ya mdhamini mwingine ambaye ni co-sponsor ambao ni GSM. Msimamo wa Simba mpaka sasa ni kuwa hawatotumia nembo hizo mpaka pale wakipata ufafanuzi wa kisheria na unaoeleweka. Nje ya hapo haiwezekani wao kuvaa nembo hiyo ya GSM. Siku mbili kabla ya dabi ya Kariakoo kutakuwa na kikao kati ya Simba, Yanga na TPLB kuelekea mchezo huo, ila CEO wa Simba atafika na jopo la wanasheria kuulizia uhalali wa kutumia nembo nyingine tena kwenye jezi zao nje na ile ya NBC. CEO Barbara Gonzalez anafahamu vyema kuwa kupinga kuweka hiyo nembo nyingine ni faini ya milioni 3 kwa mechi moja mpaka 3, na kisha adhabu kubwa ni kushushwa daraja. Msimamo wa Simba ni kupata ufafanuzi wa kisheria na waambiwe wanatekeleza hivyo kwa kifungu kipi. That is it for now, ambapo kila mmoja anafahamu kwamba hicho ndicho ambacho kinatakiwa kufanya, lakini Simba wao wakiwa bado wapo katika hali ya utata, kwa nini waweze kufanya hivyo ingali hali hawajapewa ni sheria gani ambayo inasema kwamba waweze kuweka nembo hiyo ya GSM. Hichi ni mara baada ya voice note ambayo imeendelea kutambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan WhatsApp, Barbara Gonzalez akiendelea kuzungumza huku akihitaji ufafanuzi zaidi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, ambacho wameweza kuambiwa ni lazima nembo ya GSM kuwepo huko, huku akiendelea kusisitiza kama CEO wa Simba kwamba ni bora wapate ufafanuzi kuhusiana na hiki hizo siku mbili kabla ya Kariakoo Derby ambayo wanatarajia kucheza Disemba 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tukumbuke kwamba takwa la GSM ilikuwa ni kukaa upande wa kushoto wa jezi za timu zote, ndivyo GSM walivyotaka, na mkataba ulisainiwa kwa masharti hayo ambapo walipaswa kufanya hivyo. Lakini pia Simba wana uwezekano wakiendelea kupinga hichi ambacho kinatakiwa kifanyike kuweza kuweka nembo ya GSM kushushwa daraja, na wanasimba wengi wanahisi kwamba kushushwa daraja itakuwa ni uonevu kwa sababu kuna sheria ambazo zitakuwa hazijafuatwa wala kuwekewa chochote, huku CEO akiendelea kusisitiza kwamba aheri wafanywe hivyo kuliko kuvaa kitu ambacho hawana ufafanuzi kuhusiana na hiyo GSM, lakini pia kuweza kupata matokeo mazuri au kuweza kupata maelezo mazuri kwa nini GSM waweze kuwa pembeni mwa nembo yao. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa ambazo tutaendelea kukujuza na kukufahamisha. Kunakoelekea Simba inaweza kashuka daraja mara baada ya hichi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nitaendelea kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri hususan kuhusiana na nembo ya GSM kukaa katika jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba.